Majaji na mahakimu wa Jumuiya ya Madola wamekumbushwa kuzingatia miiko ya maadili ya utendaji kazi ili kuendelea kutoa haki kwa wananchi wanaowahudumia. Changamoto hiyo imetolewa na Waziri wa Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Harun Ali Suleiman, wakati akifunga mkutano wa Chama cha Majaji na Mahakimu wa Jumuiya ya Madola na kusema kwamba mhimili wa mahakama ni muhimu katika uimara wa nchi iwapo haki inatendeka. Waziri Harun Ali Suleiman amewaambia washiriki wapatao 354 waliohudhuria mkutano huo kwamba ucheleweshwaji wa mashauri bado ni changamoto kubwa inayoikabili idara ya mahakama, hivyo hali hiyo inapaswa kufanyiwa kazi.
Swala la msingi hapa ni kuwa na umoja wa mashirikiano kati ya nchi zetu hizi za Commonwealth, lakini vile vile tumezungumza swala zima wahakikishe kwamba tunapambana na tunachukua hatua za kufaa kwenye masuala ya terrorism, mambo haya ya human trafficking.
Lakini kuingiliwa mwingine ambao ni ile ambayo tunazungumza pale kwamba ni budget, kama wanasema serikali inatakiwa itoe pesa, kama ikutoa pesa sasa inakuwa hiyo mahakama inawezekana isiende.
Ni wito kwa jamii nzima kuiacha mahakama ifanye kazi zake bila kuiingilia kwa vishawishi vya aina yoyote, na ni wito kwa majaji na mahakimu kufanya kazi kwa kuzingatia sheria na ushahidi bila kuruhusu kuingiliwa na vishawishi vyovyote.